Baada ya kufariki kwa njia tatanishi katika hospitali ya Chiromo Braeside tarehe 15 mwezi huu, familia ya Susan Njoki ilifika katika makafani ya Mona Lisa Montezuma kwa upasuaji wa maiti yake. Wengine waliofika wakiwa ni maafisa wa upelelezi wanaochunguza kifo hicho, madaktari wa upasuaji waliowakilisha serikali, familia ya Njoki na wawakilishi wa hospitali ya Chiromo.
Susan was died because of what you call manual strangulation. Manual strangulation basically means that if I put it in a normal language, ni kunyongwa.
Kulingana na madaktari, Njoki aliuawa saa 4 baada ya kula chakula cha mwisho alipokuwa akihudumiwa katika hospitali ya Chiromo ya wagonjwa wenye matatizo ya akili.
The intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will was there. The instruction was given by the husband.
Swala la kulazimishwa kupelekwa hospitalini liliibuka wiki jana baada ya Njoki kuchapisha taarifa mtandaoni kuelezea jinsi madaktari wanne walifika nyumbani kwake na kumdunga sindano kabla ya kumchukua bila hiari yake. Haya yalijiri baada ya mumewe Alois Ngure kuzungumza na daktari wa Njoki aliyetambuliwa kama Onyancha. Kufuatia kifo cha Njoki, mumewe alikamatwa na kuhojiwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Wengine waliohojiwa na polisi ni Daktari Onyancha na wale waliomhudumia katika hospitali ya Chiromo.
We. Hmm? Yaani hata bado tujamalizana ya Kenyatta National Hospital, sahii tuko Chiromo. Hmm? So Susan Njoki, hmm? Ni kuuawa, ameuawa ndani ya Chiromo Hospital. Hmm? Ndani ya Chiromo Hospital. Na watu walikuwa wanasema kuna kitu hapo inaendelea. Eh? Njoki akichukuliwa ati kwamba alikuwa nani, Susan akichukuliwa wakisemekana yeye ni alikuwa wazimu, ati mental ill, kumbe kuna kitu ilikuwa inapikwa. Sasa imejulikana Njoki ni kunyongwa, alinyongwa. Hmm? Na mkono tena, si ati na kamba. Njoki alishikwa na mkono na mtu akamfinya hadi akamuua saa 4 baada tu ya kukula chakula yake. Hmm? So Susan Njoki kwanza kabisa alitolewanga kwake pale Kileleshwa. Hmm? Na wanaume wanne. Inasemekana hao madaktari walikuja na kwa gate wakaambia soja, na walikuwa wamepewa barua na idhini ya kuingia wapi? Kwa Susan Njoki. Na mtu mwenye alikuwa amepeana hiyo barua ama idhini ya kuingia kwa hiyo nyumba ilikuwa mzee yake. Mzee yake ndo alikuwa ametumana huyu mzee mwenye anaitwa nani? Anaitwa Alois Ngure. Yeye ndo alikuwa amepea hao madaktari wanne na nurse wawili idhini ya kuingia kwa nyumba. Na wakati waliingia kwa nyumba ndo waliambia Susan kwamba wametumwa na mzee yake, order from mzee yake, wakuje wafanye nini? Wakuje wamchukue wampeleke wapi? Wampeleke mahali walimwambia wanampeleka Lavington. Unaona? So wakati Susan alikaa ni kama anauliza uliza maswali, akaanza kuwauliza, oh, kwani mnanichukua mnanipeleka wapi? Kwa nini hamwatuma hivi nini nini? Wakamuinject, wakamdunga shindani ngapi? Mbili. Unaona? Na hapo ndo hiyo ni audio alianza kuelezea kesho yake, akielezea sister yake venye what happened. So yeye akaelezea vizuri. Baada ya kumuinject alijaribu kuwaambia, nyinyi you are professional doctors. Hmm? You are professional doctors. You are not my doctor mwenye ananishughulikianga. You are professional doctor, yes, but kwa nini mnilazimishe kunidunga shindani bila hiari yangu? Unaona? Wakati Susan aliambiana hivyo, wakamwambia hakuna nini maneno nyingi, sisi tunakubeba na tumetumwa tukubebe tukupeleke wapi? Tukupeleke Lavington. Hiyo ni sasa wakamshika na nguvu, wanaume wakamshika nao manasi wawili wakamdunga shindani Susan. Unaona? So mpaka saizi ati bado wanaulizana swali, bado swali inaulizwa who killed Susan? Sababu Susan mwenyewe aliona kifo yake na aliblame, hata aliacha kama ametoa alert, amenyosha kidole yake kwa nani? Kwa mzee yake live life. Hmm? Kwa sababu this all around familia ya Susan ilikuwa imeambiwa na mzee yake kwamba Susan is mentally ill.
Yani alikuwa akili yake si timamu, unaona? Na hata akapelekwanga ikasemekana ati ako na depression sijui nini, akapelekwanga kwa hospitali ya depression kidogo kidogo, akapelekwa kwa hospitali ya machizi, akarudi madaktari wakaona yenyewe amerecover, akarudishwa nyumbani na alikuwa anaendelea kutumia madawa zake, which Susan mwenyewe alikuwa anakatana nazo akisema yeye ako normal, yeye ako sawa, yeye alikuwa akubali kitu kama hiyo ati yeye ni chizi, lakini mzee yake alikuwa anasisitiza akisema Susan ni chizi. So pale akachukuliwa, na hata wakati alikuwa anapelekwa akaambia madaktari, mbona mnanilazimisha ati mimi ni mgonjwa? Kama mimi ni mgonjwa naweza pewa interview, kwa sababu Susan the day alikidnapiwa ama aliadoptiwa, Aliadoptiwa, alikuwa kesho yake aende afanye, ilikuwa interview ya kampuni fulani international. Kwa sababu Susan wenye wanamjua na venye mmejua story yake ni CEO ya Toto Touch, ilikuwa inajiita Toto Touch Kenya. Yeye ni CEO, the founder of that nini organization. Unaona? So wakati Susan akachukuliwa akapelekwa hospitali, tunataka tuone nani ameua huyu mama kwa hospitali. Kwa sababu mzee yake alishikwa, ikapatikana sijui ati hana makosa, akaachiliwa na bond. Unaona? Na mpaka saizi mzee yake bado alikuwa anashikilia kwamba Susan amekufa a natural death, ati amekufa hospitali akiwa anatibiwa. Unaona? Ati alikuwa mgonjwa akakufa. Hivyo ndo mzee yake alikuwa anatoa ripoti. Na ndo maana familia haikukubaliana ikasema, lazima tufanye nini? Tu conduct a postmortem ili tudhibitishe yenyewe huyu Susan amekufa ugonjwa. Kwa nini ashikwe akiwa si mgonjwa ati mahututi, alafu siku moja baadaye anapatikana ameaga dunia? Na hapo ndo familia ikakosa kuvumilia, ikajua lazima tufanye nini? Tufanye postmortem. So unasikia huyu Susan, hata madaktari wakimfikisha kwa hiyo hospitali, yeye alizidi kuwaambia mwache kunifanyia hivi, you are professional. Najua mmetumwa na mzee wangu venye mmesema, lakini mimi ningekuwa ni mtu si yuko normal, singepewa opportunity na international company waende wani interview. Mimi nimepona, mimi niko sawa na hata sijawahi kuwa mgonjwa. Hizi ni propaganda na ni mambo ya mzee wangu. Hii ni mambo ya boma ya kifamilia. Achaneni na mimi, achaneni kunidunga mashindani zenye mimi si mgonjwa, tafadhali. Wakusikia. Kai hawakusikia, wakaendelea kudunga huyu. Hata hospitali akipigia dada yake akiwa huko alimwelezea tena, wamemdunga mashindani zingine ambaye wamwambia hata shindani zenyewe ni za nini, ni za nini. Unaona? So ni kama wakati wali realize walimdunga shindani ya kwanza hizo kwa boma, wakakuja wakanotice hajakufa, ni kama hiyo shindani ilikuwa ni ya sumu. Wakakuja wakamdunga zingine kwa hospitali, wakaona tena huyu mama Mungu amemprotect aje kufa. Unaona? Sasa ndo wakatuma ni kama masinari ama sijui ni mzee yake mwenyewe ambaye hii jibu, Hii jibu sasa ni Chiromo Hospital ndo inafaa kuanza. Saizi hata Chiromo ndo inakubali sasa ati Susan amenyongwa baada ya postmortem imefanywa na serikali. Juu Chiromo yenyewe ndo iliandikisha kwamba Susan amekufa a natural death, ati amekufa ameaga kama wagonjwa wengine. So saizi wakati postmortem imetokea ndo unasikia Chiromo Hospital inasema ati watashirikiana na DCI kuhakikisha wamejua ni nani mhusika mkuu mwenye aliingia kwa hospitali akaenda akanyonga Susan saa 4 baada tu ya kupata chakula chake cha sapa. Saizi kila yani ndo inaulizwa nani aliingia huko, na hiyo ni swali ambaye inafaa nini, inafaa hospitali yenyewe ielezee, itoe kama ni CCTV ama kama wameficha venye inafichwanga, itoe ielezee ni huyu na huyu ndo walitembea hiyo saa 4 usiku, kwa sababu saa 4 usiku hakuna hata mtu anaruhusiwanga kuingia kuona wagonjwa hiyo masaa. Hospitali nyingi huwezi pata inaruhusu mtu ati saa 4 ati kuna kuvisit mgonjwa. So ni nani aliua Susan? Na ni kwa nini utashindwa, ni kwa nini mzee yake apelekee kitu kama hiyo? Kwa sababu hata familia ya Susan yenyewe inajua kabisa na inasema kabisa kabisa, inajua mhusika mkuu wa kifo ya Susan ni mume wake. Hivyo ndo familia inathibitisha.
Familia inasema kabisa inajua ni nani, ni mzee wake. Lakini mzee wake anashikilia bibi yake alikuwa mgonjwa. Unaona, yeye hajamuua, yeye bibi yake alikuwa mgonjwa. Lakini swali wanamuuliza ni kwa nini akatuma madaktari kwao nyumbani? Mtu ako sawa, utume madaktari wanne waende wamdunge mashindani. Hiyo shindani alikuwa anadungwa ni ya nini, ambaye ni mtu alikuwa anaendelea kutumia dawa zake, dawa yenye alikuwa amepewa kutoka hospitali. Wanauliza ni kwa nini wakatuma madaktari wamshike wamdunge shindani. Ni kwa nini akatumana abebwe apelekwe hospitali? Eh? Ni kwa nini? Bila hiari yake, bila kujulisha familia, yani bila yeye mwenyewe kuonekana tu ametumana, sababu wale watu waliingia kwa hiyo nyumba yao, kwa gate pale kuna security kwa estate, waliulizwa na security guard vizuri, mnaenda wapi? Wakaelezea tumetumwa na mzee ya nani, ya Susan, na ikaonyeshwa kabisa yenyewe kuna karatasi ameandika na ameacha pale ripoti kwamba kuna wageni wangu wanakuja na waingie, waende kwangu, wachukue bibi yangu, watoke na yeye. Unaona? So hii mambo ni ichunguzwe vizuri, wajue ni nani mhusika, nani, kwa nini aliua. Very bad. Hiyo ni mbaya. Eh? Yaani ndio ifikie mahali umechukia mpenzi wako mpaka unamwekelea ugonjwa yenye hakuna ili ionekane ajekufa kifo ya, yaani amekufa ati kifo ya natural, wewe hujamuua, unamwekelea ugonjwa, anakuwa ni kama yeye ni mgonjwa, alafu unalipa watu waende wamuue ili ufaidike wewe. Ili ubaki na nini? Na mali zake. Maajabu. Anyway, tunajiunga na familia, tunaambia familia pole sana kwa kumpoteza mtoto wenu ama mpendwa wenu, na tunatumaini haki itapatikana ya Susan. Anaitwa Susan Kamengere Njoki. Sawa sawa. See you guys next. Mungu awabariki sana. Endeleeni kusupport hapa ndani ya BIGY TV. Goodbye.